Kitwana ametoa wito huo wakati akifungua mafunzo elekezi ya siku mbili kwa waandishi wa habari kuhusu kushajihisha amani, utangamano, utamaduni wa kupokea maoni baada ya uchaguzi mkuu. Amesema kufanya hivyo kutaonyesha uzalendo wao kwa nchi, hasa kipindi hiki ambacho serikali ya awamu ya 8 imeamua kuwaletea wananchi maendeleo katika nyanja mbalimbali za kiuchumi na kijamii.
Waandishi wa habari dunia yoyote ile au sayari yoyote ile, kuliko kuwa na waandishi wa habari, tuamini kwamba wao ndio catalyst ya maendeleo ya nchi yoyote. Min ghairi ya waandishi wa habari kupublicize yaliyo mema, lakini si tu kupublicize yaliyo mema, ndani yake wakihubiri suala zima la amani na utulivu katika nchi hiyo. Ni dhahiri kwamba hatuna sababu ya kuwaona waandishi wa habari wasiwe watu muhimu na kuwa na nafasi ambayo wao au sisi tumekuwa tukililia wawe ni muhimili watatu.
Hata hivyo, Idrisa amesema serikali itaendelea kushirikiana kwa karibu na vyombo vya habari na amezitaka taasisi zote zilizomo mkoani humo kuwa tayari kutoa taarifa kwa vyombo vya habari. Katibu wa chama cha waandishi wa habari Zanzibar, Mwenye Mvua Abdi Nzukwi, amesema pamoja na kuwa uchaguzi umeisha, bali waandishi wa habari wameona ipo haja ya kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa amani.
Hapa itakwenda kufanya kazi ikiwemo ile kampeni ya kuhamasisha amani katika vyombo vya habari, vikiwemo hivyo vya vyombo vya habari vya kisasa kwa maana social media.
Naye mwenyekiti wa chama hicho Abdallah Abdurrahman Mfaume amesema chama hicho kitaendelea kuwapatia mafunzo mbalimbali waandishi wake ili waweze kufanyia kazi kwa uweledi.
Wakiamua kuchafua mambo wanaweza wakachafua, wakiamua kutengeneza mambo wanaweza kutengeneza. Lakini bahati nzuri chama chetu au jumuiya yetu ya Zanzibar Press Club iko katika kuwafunza waendelee kutengeneza, na tunashukuru kwa hilo. Mpaka hivi sasa nchi yetu inakwenda vizuri, waandishi wanakwenda vizuri, tuko pamoja na serikali na tunaahidi tutakuwa pamoja kuhakikisha kwamba usalama na amani unaendelezwa kwa sababu ni wetu sote.
Akiwasilisha mada juu ya dhima ya vyombo vya habari katika kudumisha amani, mwanahabari mwandamizi Ali Sultan amesema yapo mambo mengi ambayo waandishi wa habari endapo watayaibua wataweza kuondosha changamoto zilizomo ndani ya jamii.
Ni story iliyoandikwa na Hanifa wa Zanzibar Leo pengine. Sorry, wa Uhuru. Ameibua story ile, kesho yake amekuja mkuu wa mkoa hapa, si ndio? Sasa yeye amepata kama idea. Huo nimetoa tu mfano. Lakini na hizo sehemu nyingine zote tunazoziona, labda wakulima hawapati pembejeo, waziri wa kilimo anaingia pale kwenye mashamba kule wapi Busudi, anakwenda kuzungumza na wakulima. Sasa ni story pengine imetoka jana kwenye radio, kwenye Zanzibar Television au kwenye Zanzibar Cable na kadhalika. Kwa hivyo hizo ni haki zao, wananchi wana haki ya kujua na kufahamishwa.
Salha Suleiman, ZCTV.